Kwa sababu tulikuwa nasemaje? Hapa kusema unajua shida ni kwamba tunaongea sana. Yaani pointi nyingi yani afu tunasahau. Umeona?
Mm. Alafu hamna script yani.
So okay, is it reliable? Was the issue ya reliability.
Mm.
Sawa? Mtu yote ambao unamiliki Audi. Sawa?
Okay.
Kitu ambacho nakuomba uwe nacho cha kwanza ambacho ukishindwa kucheck hivi vitu lazima utaona kama Audi ni kichefuchefu.
Okay.
Cha kwanza lazima upende kusoma.
Yeah.
Upende kufuatilia vitu. Sawa?
Okay.
Kila gari lina breakdown at some point.
Yeah.
Yeah, the question ni kwamba iki breakdown ilisikuumize financially. Sawa?
Okay.
Na watu wana brand ya magari kwamba yanaumiza financially kwa sababu hawana information kuhusu magari.
Okay.
Sawa, unakuta mtu anauziwa bushi. Sawa, bushi moja anauziwa pengine 80,000.
Uh-huh.
Sawa, eh? That is not right. Unaumia, unalipa, unaumia, kumbe bushi moja ni shilingi 45,000.
Oh.
Umeona? So information ndio kitu ambacho kinatukosti sana kufanya tunaanza kuona kama magari yanakuja kutusumbua sisi kuja kuishi nao Bongo. Which is why kulikuwa kuna suggestions ambazo tulikuwa wana make kwenye app ya Cassandra kwamba tu come up na njia ya kuweza kuwasaidia watu kupata maintenance cost za magari mbalimbali, kwa sababu tuna database ya magari mengi, so we should at least tujaribu kuchanganua kwamba bwana gari fulani, let's say kama IST, maintenance cost yake ina range kuanzia hapa mpaka hapa.
Uh-huh. Yeah. Okay.
Maybe tunaweza tuka break down hata vitu kwamba kitu kama bushi, shock up ni kiasi fulani, kina range price kuanzia hapa mpaka hapa, kwa sababu kila of course prices ziko variable kutokana na quality ya hicho kitu.
Yeah.
Lakini tukiwasaidia watu kuwapa hiyo insight, inakuwa ni rahisi watu kuto kupigwa unapoenda kununua spare au unapoenda garage, afu unajua, yeah, I think it can help.
Uh-huh. Okay.
Sasa watu walikuwa wanataka tufanye hicho kitu and I think tutabidi tutafute a way ya kuweza kuimplement hicho kitu, na kwa sababu watu wenyewe ndio wametaka hicho, watu wametaka hicho kitu, sisi tutafanya, yeah, at a price though.
Yeah, tena katoa bei elekezi. Yeah. Okay.
There is no free lunch.
Yeah.
Sita information tutafanya.
Information. Straight.
Hapa nimekosea, lakini si hata inapita kama yeah,
Yeah. Hiyo siifahamu mimi kama
Yeah, inaenda inaenda.
inaenda.
Tunageuza mbele.
Okay.
Kwa sababu angalia mfano kama kwenye upande wa speed, acceleration yake ni nzuri, inatembea, the gearbox is very smooth.
Okay.
Ukitaka kama ni mtu ambaye unapenda manual, kuna option ya kuwa na 6 speed manual ambayo ina gear 6.
Okay.
Lakini kama ni mvivu wa kushift kama mimi, unaweza kupata automatic au S-Tronic automatic ambayo ni gearbox nzuri sana, ila ukijichezea ukaziua utakiona cha moto.
Okay. Uh-huh.
Na sababu kubwa kuwa gearbox za Q5 ni transmission fluid, ile oil ambayo unatumia.
Yeah.
Hizi gari zinataka vitu, weke vitu genuine jamani. Yaani vitu weka vitu kitu chake chenyewe ambacho manufacturer anakwambia weka hiki, weka hicho hicho.
Mhm.
Ukicheza ukaruka na nani?
Anapotea.
Unapotea bro. Yani it's gonna cost you big time.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yani hivyo ni vitu vya kuzingatia. Otherwise the only thing ambayo issue I have with Audi ambayo inanikeraga siku zote
Mm.
ni accessibility. Oya, vitu vya Audi mwanangu vya access. Kana kwamba ukimuuliza mwenye naye atakwambia mbona rahisi tu iko hapa, lakini it gets used to.
Mm.
Yani kama ndo mara yako ya kwanza umeingia kwenye gari, bro, unaweza ukatumia muda mrefu sana kujua wapi unapunguzia AC.
Mimi ni mmoja wapo muhanga, nimetafuta sana switch on nilikuwa siipati.
Umeona?
Mpaka kuja kuchomeka funguo kumbe ndo gari inawaka.
Ehe. Sasa hiyo hivyo vitu hivyo. Yani kwenye Audi they tend to, yani design zao they are overdoing it. Inafika mahali sasa kitu simple kama kuwasha AC labda sijui au sijui kuturn on cruise control labda unajikuta ni unateseka yani. Mara uende huku uende Mwananyamala sijui urudi Victoria, inakuwa sio.
Mm.
Lakini ukishakaa na gari muda mrefu kidogo tu you get used to them, kwa sababu gari ni lako, unakuwa ushavizoea vitu viko wapi na vinafanya nini.
Okay. Okay.
In terms of infotainment systems ambazo zipo kwenye Audi wako vizuri, yani the speakers zinapiga muziki vizuri kabisa, umeona, na hata quality ya display yao ni sio mbaya, kana kwamba kwa hizi model ambazo ni za mwaka 2008 2010 huku vitu kama navigation hivi unakuwa unajichezea tu, they don't really function kwenye nchi zetu huku, umeona.
Yeah. Okay. Okay. Mhm.